Balozi Hamdi Mansour Abuali aliwasilisha hati yake na kupokelewa Ikulu na Rais Dr. John Magufuli Oktoba 4 mwaka huu. Amejitokeza kuzungumza na waandishi wa habari jinsi nchi yake inavyoridhishwa na ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Balozi Hamdi Mansour Abuali ameahidi kuendeleza ushirikiano kati ya nchi yake na Tanzania katika nyanja za siasa, afya, utalii, mawasiliano na kilimo.
Good to note, and it was pleasing to see
Ni vyema kutambua na ni jambo la kupendeza kuona rais aliyepo kwenye maono ya kuipeleka Tanzania kufikia nchi za ulimwengu wa kwanza kwa kuinua uchumi kwa namna na mbinu anazozichukua hivi sasa.
the current president's vision to transform Tanzania into a first world country by lifting
Na tunaweza kuona uimara sana wa ukuaji wa uchumi ambao Tanzania imefanikiwa kukua na kufikia kwa asilimia 7.
the economic measures that are taking place today.
Kwa hiyo viongozi wetu wameamua iwe jukumu letu na shauku yetu kushirikiana na kuwajengea uwezo wa Tanzania kwa kufanikisha maono ya Rais Magufuli.
And we can see the economical growth in Tanzania is very steady and achieve the vision of President Magufuli.